Na nyinyi vijana wa kike mnafuatwa sana nyinyi kwenye miili yenu na mavazi yenu na kuacha kumjua Mungu. Ndicho kitu kinachofanywa kikubwa sana. Mnatengwa kumjua Mungu, halafu mnaonyeshwa kwamba ukiwa na taratibu za kumjua jua Mungu unachelewa. Halafu unaonyeshwa wenzio upande wa pili waliomwacha Mungu jinsi walivyoweza kuchukua mkopo wa riba, walivyoweza kutoka mara moja, amejenga nyumba. Manake vitu vinavyoumiza, kujenga nyumba, kupata gari. Yuko na gari, ana nyumba, basi kesi imekwisha. Lakini baada ya gari na nyumba huelezwi tena uko mbele. Aliposhindwa na mkopo wa riba alafu akanyang'anywa, wala huambiwi huko. Akanyang'anywa vitu huambiwi. Baada ya gari na nyumba akawa hana mume, kuleta maanko wale majumbani, hiyo huambiwi tena. Huambiwi. Ana watoto watano, kila mtoto hajui baba, anajua anko tu, anko anko anko. Hiyo hutoambiwa tena. Au sieleweki hapo? Naeleweka? Amepata kweli nyumba nzuri, gari nzuri, pesa anayo, ana maduka yamejaa tele, akitoka ameweka nywele mpaka anafanya fanya hivi. Hiyo je, imeeleweka na? Maana anakuwa na nywele zinazomziba ziba, sijui ndio zimeota hizo zimefanyaje, anafanya hivi. Alafu saa zote anatingwa na akitaka kuzungumza anatingwa. Kwa hiyo unaonekana wewe umechelewa, wewe hujafanya hivi, huna nyumba, huna gari, huna chochote. Sasa tayari vitu vyote anavyo, lakini na ule ujana anao unamsukuma, mume hana. Sasa afanyeje? Yoyote tu. Yoyote basi inakuwa yoyote kweli. Mtoto amepatikana, baba nani? Alikuja mtu yoyote. Mtoto kesho anaona anko, kesho kutwa anaona anko, kesho kutwa anaona anko, amezaliwa wa pili anko, wanaonekana maanko tu, ndugu zake mama hao.